Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Tũrathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole.
Benson yeye aliua mama Benson mwenyewe.
Wewe ulikuwa wapi akiua na ulijua aje?
Wewe ulikuwa wapi? Uliona, ulijua?
Uko na hiyo evidence?
Mi tulikuwa unajua mimi alikuwa ananifunza stori za uganga ndio juu ya bwana ya huyu. So mimi hiyo
Au mlikuwa mnaganga na yeye?
mimi nikifundishwa tu, mi aliniita akaniambia sijui kijana yake mali.
Alikuwa anakufundisha ukaue nani ama mkagange nani ama nini mlikuwa mnafanya?
Ah, ni story kubwa lakini sasa
Sasa hiyo story ndio nataka kusikia saa hizi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
hai umekuja.
Hai. Poa. Uko fiti?
Niko sawa.
Ah, mimi nimekuita hapa hivi. Nilikuwa nimekuambia unakaa mkono mtoi.
Yeah.
Lakini si hivyo. Kuna tunataka uongee nao kwanza ndio tujue kama utaona mtoto.
Kwani hii kesi mjaimaliza?
Mi pia ndio nashindwa hivyo, lakini sasa wewe ndio uko na the final remarks, wewe venye utaamua ndio tujue kama itaisha leo. So hapa kuna afisa na huyu naye anaitwa Samaritan, ndio mkubwa wa Susan, na ndio amekuja kusikiza venye hii kesi inaendelea, cause walisikia kuna allegations mlikuwa nazo.
Kama gani? Si mimi nikwambia nataka tu turudi.
Ati wewe ndio unaitwa nani?
Unaniuliza kama nani?
Nimeuliza unaitwa nani?
Sijibu swali vizuri.
Madam, usiongee vibaya.
Wewe unasikia huyu ni afisa na unaongea vibaya, ama unataka kuenda ndani?
Tujakuja hapo uongee vibaya.
Naitwa Mama Melvis.
Na jina ingine?
Monica.
Oh. Umepigiwa simu. Huyu ni bwana.
Eh, ni bwana wangu.
Unaishi na yeye?
Eh,
Mko na watoto wangapi na yeye?
moja.
Wako wapi?
Yeye ndo anajua.
Kwani wewe si mamake?
Hananga shughuli nayo.
Sasa baba ndiye anafaa kujua mambo ya watoto ama ni wewe?
Si bora mtoto ako hai.
Wewe umesema huyu ni bwanako.
Eh,
Na ule huyu ni nani kwake?
beshte yake. Sijui ni beshte ama ni bibi wa pili.
Suzi, huyu ni nani ni kwa ule?
Huyu wamejuana na Mama Mercy juu ya Monica.
Suzi, na mbona huyu msichana ako na kiburi hivyo?
Anakuanga hivyo afisa.
Unajua mimi sasa mimi asiniletee kiburi yake hapa.
Unajua hii si place ya kiburi.
Ni yako nini? Ya concentrate.
Haukuligwa.
Andũ nginya thoni. Kũringwo no ũnjiarĩte haha.
Sasa huyu ni bwanako unaongelesha hivyo?
Ongeanga hivyo.
Na mnasikizananga kweli mkiongea hivyo?
Yaani
Sasa hapo ndio hata mi nimelemewa juu nilifika mahali nikachoka tu.
sasa hata huyo mtoto mnalea aje na huyu mama?
Hiyo ndio kitu nilikuwa nakuambia sasa.
Eh?
Hapa hakuna
Hujui mahali mtoto wako?
Si bora ashamaliza kunyonya. Issue ni gani?
Sasa umemtupa wapi? Ama ako wapi?
Si uulize huyu mtoto ako wapi wewe?
Si wewe ni mama yake, mimi sijauliza huyo. Nimeuliza mtoto ako wapi.
Na usinipiga piga, unanipiga piga aje?
Sasa unaambia nani hivi?
Sasa umeniita huku ndo mnipige.
Nauliza mtoto ako wapi?
wewe si ujibu swali venye unaulizwa.
Uliza huyu, mimi usiniulize maswali.
Si ni wewe unaulizwa, si ujibu.
Mimi siulizi huyu, ni wewe nauliza mtoto ako wapi?
Mimi sijui.
Hajui mahali yako.
Kwani ulikuwa unazaa mtoto mwenye hauna haja na yeye? Ama ulikuwa unazalia babake?
Eh, si ni yeye alinizalisha na sikuwa hata na mipango.
Si wewe ndio uliweka vizuri?
Sikuwa na mipango ya kuzaa mimi.
Kwani alikuforce? Yeah?
Simuulize.
Hii ni criminal hii.
Anyway, hatujakunja hapa kunini. Ni kesi gani hizo nasikia sijui umepatikana nazo?
Za nini? Za nini?
Nini mmekuwa mkiulizana kwa hii mboma?
Na nani? Mimi sijui.
Hebu uliza mwenye amekupigia na kupigia.
Umeniitia hii ujinga sasa wewe na wewe.
Wewe ujue last time venye ulikuwa hapa ulisema Mama Benson aliua Mama Benson, ule biological mother of Benson, si ndio? Sasa hiyo mauaji ndio imefanya tukaita hadi afisa hapa.
Unasikiza vile naambiwa? Ama ni kucheza unacheza hapa?
Sasa wanataka uwaelezee venye mlienda kwa waganga na hizo story yote na venye kuli happen hadi yule Mama Benson venye alipouliwa na Mama Benson huyo wa kambo.
Sasa
Wewe ndio uliconfess.
Ni story uelewi ama ni nini?
sasa unajua si umeniita kitu ya kwanza.
Sirudie elewe. Hebu acha we.
Si umeniita. Si ni umeniita.
Aya, umeniita nikuje ni explain ama nyinyi ndio mnafaa mu explain?
Wewe si ndio ulitoka na hiyo story yote. Sasa mimi na explain nini?
Tunataka kusikia kutoka kwako.
Si nyinyi ndio mnaenda pamoja.
Madam, unajua hii ni kesi mbaya sana. Kama wewe umetajiwa mambo ya murder case. Ni nani ulisema aliua?
Murder case nimeua nani? Nimeua nani? Si ni Mama Benson yeye aliua Mama Benson yeye
Wewe ulikuwa wapi akiua na
Wewe ulikuwa uliona,
mwenyewe.
ulijua aje?
ulijua
Uko na hiyo evidence?
Mi tulikuwa unajua mimi alikuwa ananifunza stori za uganga ndio juu ya bwana ya huyu. So mimi hiyo
Au mlikuwa mnakanga na yeye?
mimi nikufundishwa tu, mi aliniita akaniambia sijui kijana yake mali.
Alikuwa anakufundisha ukaue nani ama mkakange nani ama nini mlikuwa mnafanya?
Ah, ni story kubwa lakini sasa
Sasa hiyo story ndio nataka kusikia saa hizi. Ulienda aje? Ukafikia hapo kwa mauaji.
si umpe hiyo story, si nilikwambia.
Sijauliza huyu, nimeuliza wewe.
Go.
Na sitarudia tena.
Usipeane story.
Wewe ulishtaki nani?
Mother-in-law.
Mother in law. Mama ya huyu.
Mama ya mzee wangu.
Mama ya mzee wako. Na huyu amehusika na nini hapa?
Huyu ndo alitoboa hiyo siri.
Huyu ndio alitoboa hiyo siri. Wewe ndio unafaa utuambie chenye unajua. Unajua kenye kinatoka kwa mdomo yako. It means a lot.
Na ukisikia mtu akitoboa siri walikuwa wanafanya na yeye.
Ni yeye anajua kitu yenye anasema.
So huyu anajua kila kitu. Anza.
Hata si mtoto ulikuwa unaitiwa, ulikuwa ukuja hapa sababu hapa kuna polisi.
Kwanza mtoto wa na hata ashughuliki mali yako.
Ningejua hata singekuja.
Sasa ukujua, that's why umekuja.
Lakini usifikirie sisi tulikuwa wajinga.
Okay.
Si uongee ni unasema okay.
Cheki wewe msichana. Eh? Mimi niko na kazi mingi ya kufanya.
Madam, si udeal na huyu. Haongeangi.
Hebu ongea wewe.
Usinisumbue, unanichapia nini?
What? Kuniambia nisikusumbue. Hebu ongea wewe.
Usinichape, unanichapa
Ongea.
Songa huko.
aje wewe? Unanichapa aje wewe?
Kwani wewe ni nani? Unaweza nifanya nini?
Hey, wachana na mimi.
Hakuna kitu unaweza nifanya. Can you talk? Nini iliendelea?
Hii umang'aa yako leo itakusaidia Monica. Mahali imefika hiyo umang'aa.
Oh, amekuwa akiwasumbua.
Dawa imetulia tulia.
Anakuanga hivyo.
Hebu ongea haraka.
Siongei, siongei.
Si juzi si hapo ulikuwa unarusha mdomo hapa.
Wewe usipeane story venye ulipeana ile siku.
Si useme kila kitu.
Oh, Mama Benson, na msinishinde mkinishautia.
Kwani
Kama mtanishautia siongei.
Wewe ongea.
Unasikia?
Unajua ni akina nani wako hapa wewe?
Usijaribu
Leo hakuna kubembelezwa.
Acha kunishika mkono mimi si wa rika yako.
usijaribu kunichapa wewe.
Una point nani?
Usijaribu kunigonga.
Hebu ongea.
Ukinigonga siongei.
Ongea basi kama hutaki kugongwa hebu ongea.
Usiongeleshe mke
Ukinigonga
Can you
wako.
siongei.
cooperate?
Unasikia?
Hebu
acha apigwe juu hata
Ukinigonga siongei.
songa hapa.
sasa hata asikiangi hata nikimwambia kitu si apigwe.
Songa na huku. Hebu songa hivi.
Maneno yenye uliongea wewe mwenyewe rudia.
Si repeat the same same words.
Okay, kulienda hivi. Mama ya huyu, in-law wa huyu alikuwa anataka ni seduce kijana wake juu ya mali ya huyu. Ndio nigawie
Mali ya nani? Kwani hana jina? Nataka kumjua na jina, si huyu.
Mama Masi. Ndio juu ya mali ya Mama Masi yenye wametafuta na bwana yake. So alikuwa anataka huyu atoke kwa boma yake na Benson akuje side yangu. Akikuja side yangu tugawa aachwe na mali. Sasa na mimi nigawiwe yenye ni yangu. Hiyo iishe hivyo.
Hebu niulize swali. Sasa wewe ulikuwa ready kunini kufanya hivyo upate mali?
Si ndio?
Kama ulifanya hivyo kwa nini?
Si bora sio makosa nimefanya.
Hiyo si makosa. Ukiangalia hiyo si makosa.
Si makosa.
Sio ni kuharibu mama ya mtu.
Kuharibu aje na haribu na nini?
Muulize ni ngapi ameharibu za watu.
Hmm?
Hiyo hata si kitu.
Umefanyia hiyo mali kazi.
Mimi si bora nipate kenye napata.
Wewe unaambiwa fanya hivi, unakimbilia kufanya, hata ufikirii. Utumii second thought. Kwani hiyo si binadamu kama wewe?
Hapo bora ufanye kazi yako ya akili, inahitaji akili kubwa.
Aya, after that sasa mkafanya nini tena?
Si hivyo tu.
Na mambo ya uchawi natoka wapi?
Uchawi gani tena?
Si unasema sijui alikufunza mambo ya uchawi?
Si uongee msichana.
Oh, uchawi. Uchawi. Sasa
Kwani unafikiria ama ni nini wewe, shida yako ni nini?
uchawi alikuwa anafanya hivi, alikuwa ananipea dawa, kadawa kingine lakini si kabani, kama tu Panadol. Kadogo ka white. Naenda naekea Benson kwa pombe tukikunywa.
Si mbaya na unapewa kitu kaekee mtu.
Sasa ni kijana wake, haezi mroga, si ni kijana wake.
Lakini si mbaya. Haisi mroga anji. Kwani ilikuwa ya kufanya kazi gani?
So unasikia? Sasa akimwekea Benson anatupa focus akuji kwake, tunaenda na yeye lodging.
Sasa hiyo ndio unasema si mbaya. Hmm? Sasa after kwenda lodging alafu what happened?
Si ni hivyo tu tunaenda lodging.
Alafu ukapata nini ama uligain nini?
Hakuna.
Sasa after kufanya hiyo mambo yote, uliweza kupata property? Uliweza kupewa kitu kidogo ama ni?
I guess nitapata.
Mbona unaongea hivyo ukiwa rude?
We, Mama Masi, unataka aje?
Huh?
What do you want?
Sababu huyu sasa ni mwenda wazimu.
Nimeona huyu ni nautical
Ule mwenye alihusika na mada hii, murder case, yeye mwenyewe ndiye anahitajika.
criminal.
Unaona wakiwa hapa wakiwa wote wawili, nikwambie madam officer. Hapo ndio ukweli utajulikana. Juu wote anaficha mambo mingi
So huyu ni kuna mambo anaficha. Kwa
Huyu kuna
sana.
hivyo hakuna kitu
Suzi, ni
mambo mingi
ameongea.
ukweli?
sana huyu.
Ni kweli.
Anaficha mambo mingi sana.
Na sio maneno mpeane.
Tupeane hadi venye umetoa mimba, si ndio?
Nani alitoa mimba?
Huyu hata si moja.
Ni mimi.
Hmm?
Okay, huyu msichana kuna swali Suzi aliniuliza, akaniuliza aje. Akaniambia ukitaka kujua mtu ni mtu, huyu ni mtu wa aina gani, angalia tabia za rafiki zake. Akaniuliza aje, kama mimi sio tabia, mbona nikasema ni rafiki yangu? Nikamwambia for one, huyu msichana ni msichana mdogo sana kwangu. Na sasa tukuja kujuana na yeye, sikuwa najua bwanake. Tukujuana na huyo msichana alikuwanga ako na mimba, anakuja kutoa. Sasa kabla kuje kuniambia mimi, nilikuwa sasa tunasalimiana tu hivi, sasa poa hivyo. Sasa nilikuwa mgeni area. Alikuwa the only lady mwenye nilikuwa najua. So unajua huwezi enda kuuliza mwanaume ati ni wapi kwenye naweza enda family planning.
Yeah.
So nikamuulizaje huku hivi ni wapi naweza enda family planning? Place unajua ni poa yenye haiwezi backfire. Akanipeleka chemist fulani na tukaenda na yeye. Nilipofungua si amebaki pale, siwezi ingia na yeye. Ule madamu aliinama hivi akaniambia, ah, wewe ndio uko na msichana? Nikamwambia, akisijaribu kumuongelesha. Nikamuuliza mbona? Ndiye akaniambia huyu msichana amekuwa akikuja hapa hivi kutoa mimba. Na sasa kwenye imefikia nimeona atanishikisha. Nikamuuliza mbona? Akaniambia sasa ni mtu wa mimba sijui 4, kitu kama hiyo hivyo around 4. Na saizi akaona ingine tena bado, alikuwa amekuja tena bado nimtoe, nikakataa, nikamwambia hizo madawa zilifanya nini? Zilisha. Okay, as for me, wanga anajaribu kuencourage nini youth sana. Unaona? So kuna vile yani nilichukulia kitu na uzito sana na nikaanza kumuongelesha, nikamuuliza alifika class gani, akaniambia ni drop out. So nikakuwa namuongelesha, nikamwambia bado uko na chance, bado tena kurudi shule. Juu kuna hizi shule za part time hata kama uko kwa ndoa. Nikamwambia taka bwana wako atakurudisha shule. In fact nilikuwa nimesema nitajitolea mimi mwenyewe. Juu kwa nitatafuta sponsorship, huyu msichana arudi shule. So ufriend yangu na yeye hapo ndio ilianzia. So hii mimba ya mwisho iliendanga tena akatoa, na saizi bado kuna mimba ingine.
Sasa hizi tunaongea hivi.
Yeah, alikujanga na hizo makaratasi hapa. Akuja akaniambia wacha hizi ndazikujia juu bwanangu ni mwana kama ameingia. But sikujua ni makaratasi za nini. So nilichukua ile file tu nikachukua nikaifungua. Bahati mbaya zile makaratasi nilichukua nikazikeep. Akurudingi wakati. Sasa mimi nikazisahau. Juu ilikuwanga out of siku jana hata nikampatia. So ile wakati kwa tunaongea hapa ndo nikakumbuka hizo makaratasi niko nazo. Ndio nikazitoa zikuwa kama evidence. Na bado kuna mimba mother in law wangu ashaimtoa na madawa za kienyeji. Ndio hata mimi mother in law kuna hii mimba ya mwisho ya mtoto wa pili alikuwa anajaribu kunielezea vile naweza toa mimba.
Wewe.
Yeah.
So uko na evidence.
Yeah.
Uko na hizo paper.
Mimba zimekuwa za nani zenye amekuwa akitoa?
Okay. Nilikuja kujuana na huyu alikuwa anajua mimi rafiki yangu but tuko na communication. So ni bwana ya mtu. But alikuja akaniambia aje, nataka unichunguzie urafiki yako. Please afadhali nikulipe. Akaniambia kuna jamaa wa maziwa naona wako friends na yeye sana. Na nimekuja nikisikianga kuna
Sasa ni huyu sasa na
na kuna vile nimekuwa nikisikia na watu na bado kwa plot nilimtoa kwa neighbor. Kama amelala na neighbor. Sasa nataka unichunguzie ndio nijue ama ni ukweli.
Huyu ni criminal.
Imagine, unaona msichana alifanyanga hivyo? Na nilikuwa najua everything about huyo mwanaume. Nilikuwa najaribu kuambia huyu aache, asifanyie bwanake hivyo. Na bwanake kwa alikuwa ashanipatia mpaka namba in case nikaweza sikia nimpigie simu.
Mpigie.
Siku atampigia. Hadi siku mwambia hata ni ukweli. Huku kitu nilikuwa najaribu kumwambia acha, ni uongo. Namwambia acha, usifanye hivyo.
Sikia Mama Mercy, tuko hapa sababu ya kitu moja. Kuna maneno huyu alisema that kuna mtu aliua.
Yeah.
Huyo mtu mwenye aliua ni nani? Because hii maneno ingine yote we are not going to rotate on the same thing. Wewe ni nani aliua?
Mama Benson.
Mama Benson.
Unaishi na yeye?
Hapana.
Aliua nani?
Mama ya Benson bado.
Mlikuwa naye akiua?
Hapana.
Hamkuwa na yeye na mipango yote mlikuwa unapanga na yeye?
Mi nilisikia akiambiwa huko kwa uganga. Mi si mimi eh.
Ati kwa uganga? Haukuwa?
Sio tungeita afisa Mwasi.
Ndio hiyo ndio nataka kutumia.
Pigia afisa Mwasi.
Saidia kwa hiyo nini. Eh.
Pigia Ofisa Mwas. Sababu hapa naona hapa kuna kibarua, hapa naona wewe unaweza rudia hiyo maneno. Huyo mama mwenye mnaita.
Hiyo mama akifika hapa utarudia maneno yote umesema.
Si ndio?
Hmm?
Si bora ni kusema tu, kusema tu, kwani kusema iko na nini?
Lakini sasa huyu hata unasikia mama nani anasema huyu hakuna kitu anasema, kuna mambo anaficha.
Mama Benson akikuja hapa ndo atafunguka.
Kwa hivyo ataongea. Na tunaweza mpata.
Tunaweza mpigia simu.
Chaite ofisa, huyo Ofisa Mwas. Hiyo maneno yote unaongea. Na kwa nini unashinda ukiprotect hiyo simu yako hivyo?
Mbona?
Niko na evidence yote.
Kwa hivyo hii imebeba kila kitu.
Evidence ya nini?
Sasa huyo ni partner in crime wa huyu.
Hata hivyo anasema tusimsumbue. Hmm? Atajua anacheza na serikali hapa.
Partners in crime.
Patie simu kwanza hata.
Leo ni zeni za 40. Songa huko. Songa huko uende upigwe huko. Nakuja hapa sasa unajua umefanya makosa. Unakuwa na kiburi.
Hello, Afisa Mwangi. Si kuja mahali nilikuelezea. Eh, kuja sasa hivi. Okay. Dakika ngapi? Mbili? Oh, sawa. Usikae sana, usipite dakika 2.
Unaona hii kesi ilikuwa nini?
Oh, sawa.
Ilikuwa kitu rahisi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.